Saints of God.
Mungu awabariki watakatifu wa Mungu.
There are a lot of empty pews towards the front. If you could be,
Kuna viti nyingi ziko wazi huku mbele na wengine wamekaa kule nyuma sana.
it will be good.
Itakuwa vyema kusonga mbele.
I thank God for this opportunity.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
I thank God for being alive, for being whole, for being well.
Nashukuru Mungu kwa kuwa hai, kwa kuwa mzima.
It has taken the hand of God,
Imegharimu mkono wa Mungu,
because on my own, there is nothing I can do.
kwa sababu yangu mimi singeweza peke yangu, lakini mkono wake Mungu imenihifadhi na imenibariki
But the hand of God has kept me and has blessed me and has brought me back into his house
na imenileta tena kunirejesha katika nyumba yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
for the glory of his name. You too, the hand of God has kept you.
Pia nawe mkono wa Mungu umekuhifadhi,
The hand of God has blessed you.
mkono wa Mungu umekubariki,
The hand of God has brought you back into his house
mkono wa Mungu umekuleta mara tena katika nyumba yake,
with a good plan and for a good reason,
akiwa na mpango mwema na sababu njema,
so that we can hear from God,
ili tuweze kusikia kutoka kwake Mungu,
so that our needs can be met,
ili mahitaji yetu yatimizwe
and so that God and the kingdom of God can be glorified.
na ili Mungu na utukufu wake waweze kutukuzwa.
So God bless you once again for being faithful,
Mungu awabariki tena mara tena kwa kuwa waaminifu,
for being found in the house of God at a due time.
kwa kujiweka katika nyumba ya Mungu wakati unaofaa.
May God count that as faithfulness.
Mungu aweze kupitia katika uaminifu huo.
May God reward you
Mungu na aweze kuwatunza kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. The book of Isaiah, chapter 43.
Kitabu cha Isaiah mlango wa sura ya 43,
Not a new scripture.
si andiko mpya.
The theme that Bishop preached at the New Year's,
Mandhari ambayo askofu alizungumza kuhusu mwanzo wa mwaka mpya
it was from here, Isaiah 43:18 to 19.
ilikuwa kutoka kitabu hiki cha Isaiah 43 mstari wa 18 na 19.
He has been saying this for a while,
Imenenwa kwa muda
and we want to visit this. We want to revisit it.
na tunataka kuirejelea tena.
Isaiah 43:18, it says, Remember ye not the former things, neither consider the things of old.
Isaiah,
Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert.
msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We may be seated.
Mnaweza keti.
Isaiah is prophesying,
Isaiah hapa anatabiri
and he's speaking to the children of Israel.
na anawanenea wana wa Israeli.
They are about to go into captivity.
Wako karibu kuelekea katika kule kwenye uteka.
They are about to go into a difficult situation.
Wako karibu kuingia katika hali ngumu.
And Isaiah is encouraging them
Na Isaiah anawahimiza
and telling them, don't look at the old things.
na anawaambia kwamba wasitazame mambo ya kale.
There may have been some challenges in the past.
Kunaweza kuwa na changamoto kule nyuma.
There may have been some trouble in the past.
Wanaweza kuwa na shida pale nyuma.
There may have been some difficulties in the past,
Wanaweza kuwa na mambo ambayo yaliwashika pale nyuma ama wakati huu.
or even in the present. But don't consider the old things.
Lakini wanaelezwa wasitazamie ya mambo ya kale.
Don't take them with a lot of weight,
Msiyachukulie kwa uzito,
because God is doing a new thing.
kwa sababu Mungu anatenda jambo jipya hata katika nyikani.
Even in the desert, if you find yourself in the desert,
Hata ukijipata katika nyikani,
that in that desert,
kando na kuwa nyikani,
God can bring forth a river.
Mungu anaweza tengeneza mito
Even in the wilderness, where there seems to be no way, that God can make a way.
hata katika nyikani. Mahali panapatikana Njia. Mungu anaweza tengeneza njia
That even in your spiritual desert
hata katika nyikani yako ya kiroho, katika nyikani ya kiroho
or in your spiritual wilderness, that God is saying, don't look around,
Mungu anasema usitazame kando, kwa sababu anaweza kubadilisha, kuleta mito hata kwenye nyika,
because He is able to change, to bring rivers, even in the desert. And the spiritual atmosphere
na hali ya kiroho inabadilika.
is changing. Things in my life
Mambo katika maisha yangu
and things in this church
na katika kanisa hili
are indicating. They're indicating that there is a change about to happen.
yanaonyesha ya kwamba kuna mabadiliko yatatokea.
There's a spiritual change about to happen.
Kuna mabadiliko ya kiroho ambayo itatendeka.
And this message that Bishop has been preaching, that we should not consider the old things.
Na ujumbe huu askofu amekuwa akihubiri ya kwamba tusiyachukulie mambo ya kale,
We should not let the old things turn our eyes from what's about to happen.
tusifanye mambo ya kale yaweze kutufanya macho yetu yaondoke katika mtazamo wa mbinguni.
Because when God wants to bless,
Kwa sababu wakati Mungu anataka kubariki,
when God wants to lift up, the devil also rises up.
wakati Mungu anataka kuinua, shetani naye anainuka.
The devil also brings opposition because he knows that God is about to elevate.
Shetani analeta pingamizi kwa sababu anajua Mungu anataka kuinua, Mungu anataka kubariki.
God is about to bless. And so the devil also rises up
Na kwa hivyo shetani naye anainuka
and tries to attack
na anajaribu kuvamia
or to draw back
ama kuvuta nyuma watu wake Mungu.
the people of God. Amen. In the garden,
Katika bustani
it was a paradise,
ilikuwa ni paradiso,
but the devil could not
lakini shetani hangeweza
let Adam and Eve enjoy the blessing.
kuwaachilia Adamu na Hawa waweze kufurahia zile baraka.
So he tempted them
Kwa hivyo aliwajaribu
in order to draw them
ili aweze kuwavutia
out of the blessings of God.
kutoka kwa baraka zake Mungu.
Before Joseph became second in command,
Kabla Yusufu aweze kuwa wa pili katika mamlaka
with all the blessing and with all the favor,
na baraka zote na kibali chote,
he had to go through a period of spiritual oppression.
alikuwa amepitia kipindi cha kufinyilika kiroho.
He had to go through a time of physical oppression
Alikuwa amepitia kipindi cha kufinyiliwa kimwili
before he was elevated.
kabla ainuliwe.
He had to go through some desert places.
Aliweza kupitia mahali kwa nyikani.
He had to go through some wilderness
Alipitia kwenye nyika ya majaribu, ya kujaribiwa
of testing, of temptation, before he was blessed.
kabla yake kubarikiwa.
Before Daniel
Kabla Danieli
was elevated,
alipokuwa ainuliwe,
before the three Hebrew boys
kabla ya wale vijana watatu wa Kiebrania wainuliwe,
were elevated, they had to go through a period of trying,
waliweza kupitia kipindi cha majaribu,
a fire, a furnace,
moto mkuu, majaribu,
temptation, spiritual oppression, before they were elevated.
kufinyilika kiroho kabla waliinuliwa.
The Bible is full of people who, before they were blessed,
Biblia imejaa watu ambao kabla wabarikiwe, kabla wainuliwe,
before they were elevated, before they received the promise,
kabla wapokee zile ahadi,
had to go through the desert.
iliwapitisha katika nyikani.
They had to go through some wilderness before they reached the other side.
Walipitia nyikani kabla wafike ng'ambo ile ingine.
What can we say about Job?
Tunaweza kusemaje kuhusu Ayubu?
Before he received his double portion,
Kabla apokee ile maradufu yake,
he went through a period of great trial
alipitia katika kipindi kigumu cha majaribu,
where his life was on the line,
mahali ambapo uhai wake ulikuwa katika hatari, ambapo alipoteza kila kitu, familia yake, utajiri wake,
where he lost everything, his family, his wealth. He lost almost everything
alipoteza karibu kila kitu
before God restored
kabla Mungu amrejeshe na akampatia maradufu.
and gave double. Amen. And so it's a principle in the Bible.
Kwa hivyo hii ni kanuni kwenye Biblia,
It's a foundational truth
ni msingi wa kiukweli
that spiritual opposition
ya kwamba upinzani wa kiroho
precedes
unatangulia
Spiritual elevation.
Mambo ya kuinuliwa kiroho.
Spiritual opposition
Upinzani wa kiroho unatangulia
precedes spiritual elevation.
kuinuliwa kiroho.
But yet the Word of God tells us,
Neno la Mungu linatuambia
don't look too much
usitazamie zaidi
at the former things.
kwa mambo ya kale.
Don't look too much at your current situation.
Usiangalie hali yako ya kisasa,
Because when you see the spiritual opposition,
kwa sababu utakapoona ule upinzani wa kiroho,
just know that God is preparing to elevate.
jua tu Mungu anaandaa kukuinua.
When you see a shift in the atmosphere,
Unapoona hali vile inaendelea katika hali ya anga,
just know that God is getting ready to lift up.
unaona Mungu anajiandaa kukuinua.
But that the devil, at the same time, is trying to draw back.
Lakini shetani wakati huo huo anajaribu kukuvuta nyuma.
Amen? Jesus Christ himself,
Yesu Kristo mwenyewe
at the beginning of his ministry,
katika mwanzo wa huduma yake,
before he was able to go and proclaim
kabla alipoweza kuenda na kudai
the kingdom of God, the Bible says the Spirit of God led him into the wilderness
ufalme wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Roho wake Mungu alimpeleka kwenye jangwani ili kumjaribu, kumtia katika majaribu,
to test him, to try him, to oppress him. Sorry, the devil, sorry, let me reword that.
kumfinyilia.
The Spirit of God led him into the wilderness.
Roho wake Mungu ulimwelekeza kwenye jangwani,
And in the wilderness, in the desert, he was tempted.
na pale jangwani
He was tried.
alijaribiwa,
He was physically oppressed
aliweza kufinyiliwa kimwili
to prepare him,
ili kumwandaa
for what was coming.
kwa kile kilichokuwa kinakuja.
Amen? Because spiritual opposition
Kwa sababu upinzani wa kiroho
always precedes
kila wakati unatangulia
spiritual elevation.
kuinuliwa kwa kiroho.
And this verse, or these two verses,
Na andiko hili
where God says he will do a new thing,
mahali ambapo Mungu anasema ya kwamba atatenda jambo jipya,
I'm taking it to heart
na ichukua katika moyo,
because there have been prophecies
kwa sababu ile ahadi
that have come across this altar.
ambayo imekuja katika madhabahu haya
Not one, not two, not three, of men who have prophesied
si mara moja, sio mbili, sio tatu, ya watu ambao wameweza kutabiri
and have said that God wants to do something with Life Tabernacle Church.
na kusema ya kwamba Mungu anataka kutenda kitu na kanisa hili.
We have heard from people coming from outside of the country,
Tumesikia kutoka kwa watu ambao wametoka nje ya nchi,
people who don't know us well,
watu ambao hawatujui vyema, na wanatabiri
and they prophesy under the power of the Holy Spirit.
kwenye chini ya Roho Mtakatifu, ya nguvu za Roho Mtakatifu, na wanasema ya kwamba Mungu anatenda jambo jipya,
And they say God is doing a new thing. And they prophesy and say God is going to elevate this church.
na wanatabiri na kusema ya kwamba Mungu atainua kanisa hili,
God is going to change some things around.
Mungu atabadilisha hali ya mambo fulani hapa.
And before that happens,
Na kabla hii kutendeka,
the devil will also rise up
shetani naye pia atainuka
and will try through his tricks, his bag of tricks,
na atajaribu katika hila zake
to draw some away,
kuweza kuondoa wengi mbali,
to remove the faith of some, to lower the faith of some,
kuondoa imani ya watu wengine, kushukisha imani ya watu wengine
so that they don't receive
ili wasipokee
what God has in store.
kile Mungu alichotuwekea.
Amen?
Amen.
But we have received prophecies,
Lakini tumepokea utabiri,
direct prophetic words of God,
mambo ya utabiri wake Mungu
that God wants to do something.
ya kwamba Mungu anataka kutenda kitu,
And God spoke to the prophet Habakkuk,
na Mungu akanena na nabii Habakuku na akamwambia,
and he was told, take the prophecy and write it down and tarry.
chukua unabii na uiandike na uiweke,
Because even though the prophecy will tarry,
kwa sababu hata kama hii unabii utakawia,
you also tarry.
pia wewe utakawia.
Because it will come to pass.
kwa sababu itakuja kutimika.
Amen.
Amen.
It may seem like the prophecy will tarry.
Unaweza ona ni kama unabii unakawia.
It may seem like the prophecy delays.
Unaweza kuona unabii ni kama umekawia, lakini ngojee,
But wait for it, because it will surely come to pass.
kwa sababu kwa hakika itakuja kutimika.
Habakkuk says,
Habakuku akasema, hata ingawa itakawia, itakapokuja haitakawia.
though it tarries, when it comes, it will not tarry. Amen.
Amen.
Though it tarry,
Hata kama itakawia,
when it comes, it will not tarry.
itakapokuja haitakawia.
Meaning there will be a period when it seems like it's not happening.
Kumaanisha kuna kipindi ambacho kitaonekana ni kana kwamba haifanyiki,
But in the fullness of time
lakini kwa wakati unaofaa,
and in the fullness of the plan of God,
kwa mpangilio wa Mungu unaofaa,
God who chases after his word to fulfill it,
Mungu atafanya na kutenda neno lake litimie.
when God begins to do it,
Wakati Mungu atakapoitenda itatendeka
it will happen. And there'll be no going back.
na hakutakuwa kurudi nyuma.
So consider not
Kwa hivyo usiangalie
the things of old.
mambo ya kale, usiangalie
Consider not your current situation.
hali yako ya kisasa.
You may feel like you're in a desert.
Unaweza sikia ni kama uko jangwani,
You may feel like you're in a wilderness,
unaweza hisi ni kama uko katika nyikani,
a spiritual desert, a spiritual wilderness.
nyikani ya kiroho.
There's no green around you.
Hakuna mambo mabichi mbele yako.
You're looking for some green,
Unatafuta mambo ambayo ni mabichi, baraka,
some blessings, some water.
maji,
But everywhere you look,
lakini unapotazama kila pahali
it looks like a desert.
inaonekana ni jangwani.
Take the prophecy,
Chukua unabii, uandike chini, uandike kwa herufi kubwa,
write it down, write it with big letters, and consider not your situation.
na usiangalie hali yako,
Because even in the desert, even in the wilderness, God is able to make a way.
kwa sababu hata katika jangwani, katika nyikani, Mungu anaweza kutengeneza njia.
Even in the desert, even in the wilderness, God makes rivers.
Katika jangwani, katika nyikani, Mungu anatengeneza mito.
God makes springs to flow.
Mungu anatengeneza mito ambayo inachemsha maji.
God blesses.
Mungu anatubariki.
God anoints.
Mungu anainua.
God shows his great power, even in the desert.
Mungu anaonyesha nguvu zake hata katika jangwani.
So don't consider the things of old.
Kwa hivyo usiangalie mambo ya kale.
Don't say it's always been this way.
Usiseme ya kwamba imekuwa tu hali kama ni awali.
Don't say I tried before.
Usiseme
We tried before and it did, and nothing happened.
ulikuwa umejaribu hapo awali, na wakati itakapokosa kutendeka,
That's a lie from the devil to steal your faith.
hiyo ni uongo kutoka kwa Ibilisi, kuteremsha, kushusha imani yako.
If you tried before,
Ulikuwa umejaribu awali, jaribu tena.
try again. If you prayed before, pray again.
Ikiwa uliomba awali, omba tena.
If you had faith before, increase your faith again.
Ikiwa ulikuwa na imani hapo awali, zidisha imani yako,
Because God wants to do a new thing, and it will come to pass.
kwa sababu Mungu anataka kutenda jambo jipya na itakuja kutimika.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni la kweli.
He chases after his word to fulfill it.
Anafuata neno lake litimike.
And when one, when two, when three stand and prophesy
Na wakati mmoja, mbili, tatu, wanasimama na kutuma unabii
and say that God wants to do something different with Life Tabernacle,
na kusema ya kwamba Mungu anataka kufanya kitu na kanisa hili.
write it down, believe it, because it will come to pass.
Iandike chini, iamini, kwa sababu itakuja kutimika.
The question is,
Swali ni
will you? Will you?
utaweza?
Will you?
Je, wewe na je mimi
And will I be found in the prophecy?
tutapatikana katika ule unabii?
Amen.
Amen.
Will we be found in the prophecy
Je, tutapatikana katika ule unabii
when it comes to pass?
itakapokuja kutimika?
Because there's no doubt about whether the prophecy will come to pass.
Kwa sababu hakuna shaka kana kwamba hii unabii utakuja kutimia,
Because if it is in line with the word of God,
kwa sababu ikiwa imeambatana na neno lake Mungu
it will come to pass.
itakuja kutimika.
The question is whether me
Swali ni Je, mimi na wewe na sisi tutapatikana katika ule unabii?
and you and we will be found in the prophecy? Amen. So church, let us take heed.
Kwa hivyo kanisa, wacha tuichukulie hii,
Let us live our lives
wacha tuishi maisha yetu
walking in this world,
kutembea kwenye ulimwengu huu
but knowing we're in a spiritual world.
tukijua ya kwamba tuko katika ulimwengu wa kiroho.
Even as we go through our day,
Hata tukipitia kwa mambo yetu ya kila siku,
doing the things we have to do in this world,
tukifanya mambo ambayo tunafaa kutenda katika ulimwengu huu,
let us understand that we are also in a spiritual world.
wacha tujielewe ya kwamba tuko katika ulimwengu wa kiroho.
And that because the prophecy has come,
Na ni kwa sababu nabii umekuja,
the devil also rises up.
shetani naye anainuka.
And that the closer we get to the reward,
Na jinsi tunavyokaribia kwenye thawabu,
the greater the intensity
ndivyo tu ile ugumu inaingia kwenye kina
of spiritual opposition.
ya upinzani wa kiroho.
The closer we get to the reward,
Tunavyokaribia kwenye thawabu,
the greater the intensity
ndivyo tu tunakaribia kwenye ugumu
of spiritual opposition.
wa upinzani wa kiroho.
It's always darkest,
Inakuwa kwenye, inaingia giza zaidi
closest to the dawn.
tunapokaribia pale mwisho,
It's always hardest
inakuwa ngumu
in the last lap.
katika hatua ya mwisho,
It's always a struggle, closest to the end.
ni ya kumenyana tunapokaribia pale mwisho.
But I come to encourage us
Lakini nimekuja tujihimize
that don't consider
ya kwamba tusiangalie hali zetu.
your situation. Don't consider where you are.
Usiangalie mahali ulipo,
Because even if it's a struggle,
hata ikiwa ni hali ya kumenyana,
even if it looks challenging,
hata ikiwa ikionekana ni yenye changamoto, hata ikionekana ni kama hakuna njia, Mungu
even if it looks like there is no way, God makes a way.
hutengeneza njia.
The Word of God, coupled with your faith,
Neno lake Mungu pamoja na imani yako hutengeneza njia
makes a way even in the wilderness, even in the desert.
hata kwenye nyikani, hata kwenye jangwani.
Do not remember the former things.
Usiyakumbuke mambo ya kale.
Do not consider the things of old.
Usiyakumbuke mambo ya kale.
Behold,
Tazama,
says the Lord,
anasema Bwana,
I will do a new thing.
nitafanya jambo jipya.
And then God asks,
Tena Mungu anauliza,
shall you not know it?
je, hamtalijua?
I will even make a way in the wilderness
Nitafanya njia hata jangwani
and rivers
na mito
in the desert.
nyikani.
Amen.
Amen.
The devil rises up
Shetani anainuka
the closer we get to the reward.
jinsi tunavyokaribia kwenye thawabu.
When you're far from the reward,
Wakati uko mbali na thawabu,
everything is easy.
kila kitu ni rahisi.
If you're running a 10,000 meter race,
Ikiwa unakimbia mbio za kilomita 10,000,
everything is easy at the beginning.
kila kitu ni rahisi pale mwanzo.
Amen.
Amen.
If you're walking a long distance,
Ikiwa unatembea mwendo mrefu,
people start out strong.
watu huanzisha wakiwa na nguvu.
People are laughing, people are joking.
Watu wanafurahi, watu wanapiga mzaha.
But as the distance increases,
Lakini wakati ile mwendo inaposonga,
the stories die down.
hadithi zinapungua.
The jokes die down.
Mzaha pia unapungua.
People become silent
Watu wananyamaza
because the weight of the journey
kwa sababu uzito wa ile safari
is taking its toll.
inaingia kwenye kina.
You started together as a group.
Huwa mmeanza pamoja kama kikundi
And you do maybe the first kilometer as a group.
na mnafanya kilomita za pale mwanzo mwanzo kama kikundi,
But as the distance increases,
lakini wakati safari inasonga
it starts becoming a line. It starts becoming a line.
inaanza kukua mstari.
What was a group, a big mob,
Ile ilikuwa kikundi pamoja inakuwa foleni,
becomes a line. Some at the front, some in the middle, some in the back.
wengine mbele, katikati na wengine mwisho,
And then they start to appear gaps.
na kunaanza kupatikana nafasi.
There's some in the front.
Kuna wale wametangulia,
Then you find a gap.
alafu unapata nafasi
And then one or two.
na mwingine mmoja ama wawili, alafu nafasi,
And then a gap. And then, people, gaps, people, gaps, people, gaps.
watu na nafasi, watu na nafasi.
And as the pace goes on, as the distance goes on,
Na mwendo unapoendelea, unaposonga,
people start removing their clothes,
watu wanaanza kuvua chini mavazi yao, jaketi zao.
their jackets, their weights. Some of them are carrying too much weight.
Wengine wamebeba uzito sana,
They start putting them down
wanaanza kuzivua chini
because the distance
kwa sababu ile mwendo
and the pace
na ile nafasi
is getting tough.
inaweza kuwa ngumu kiasi,
And so people start shedding,
na watu wanaanza kutoa, kuweka chini
removing, laying down some things that they brought, some things they were carrying,
mambo ambayo ama vitu ambavyo walikuwa wamebeba,
because they're looking at the distance they need to go.
kwa sababu wanaangalia nafasi ya safari ambao wanafaa kusafiri,
And they're seeing where they are.
na wanaangalia mahali wapo,
And they're seeing how much weight they're carrying.
na wanaangalia yule uzito ambao wako nao,
And they're measuring that effort that's required.
na wanapima ile jitihada ambayo inahitajika,
And they say, hey, this water, I thought I needed water.
na wanasema hii maji, na nilikuwa nafikiria nahitaji maji,
But let me put this water away
wacha niweke maji hii mbali
because it's too heavy.
kwa sababu ni nzito.
I thought I needed this coat,
Nilifikiria nahitaji koti hii,
but let me put this coat down
lakini wacha nilivue hili koti chini
because it's too heavy for now.
kwa sababu ni nzito sasa,
Because I'm looking at where I need to go
kwa sababu natazamia mahali nafaa kufika
and how much energy I have
na ile nishati na niko nayo
and how much energy is required to reach my goal.
na nishati ambayo ninahitaji kutumia ili nifikie lengo langu.
If I need to reach my goal,
Ikiwa nahitaji kufikia lengo langu,
let me start putting down some things.
wacha nianze kuweka vitu zingine chini.
Let me not waste my energy carrying things I don't need.
Wacha nisipoteze nishati yangu kwa vitu ambavyo sihitaji.
Let me lay aside some weight
Wacha niweke chini uzito mwingine
and some things which hold me back
na mambo ambayo yananivuta nyuma
so that I can reach my destination.
ili niweze kufikia hatima yangu.
Amen.
Amen.
Is there something you need to lay down?
Ikiwa kuna kitu ambacho unafaa kuweka chini
In the desert?
kwenye nyikani,
This is when this happens in the desert, we're talking about in real life.
hii mambo inapotendeka pale jangwani, tunaongea katika hali ya maisha ya kawaida,
You see it very clearly.
utaona waziwazi
When people are unfortunate enough
wakati watu hawana bahati ya kutosha
and people get lost in a desert,
na watu wanapotelea pale jangwani
unfortunately,
kwa bahati mbaya,
you see this in reality.
unaona hii katika uhalisia wa kweli,
Because when people get lost in the desert,
kwa sababu watu wanapopotea pale jangwani
there is a trail,
kuna
a long trail, a trail of discarded items.
Kuna njia ambayo ni refu ya vitu ambavyo zimetupwa.
Yeah. We're talking reality
Tunaongea katika hali ya ukweli ya wahalisia.
of people who get lost in the Sahara Desert or whichever desert.
Kwa watu wanapotelea kwenye jangwa kama Sahara.
The people who find them
Watu ambao wanawapata
find a long trail
wanapata njia kuu
of discarded items
ya vitu ambavyo vimepotezwa,
that the people who get lost in the desert
ya kwamba watu wale ambao waliweza kuwatupa huko kwenye jangwa
begin to discard
wanaanza kutupa
the items that they were carrying,
vitu ambavyo walikuwa wamebeba,
their clothing,
mavazi yao,
their phones,
simu zao,
their wallets,
vibeti vyao, funguo.
their keys, As they get closer
Wanapofanya
to passing away,
kukaribia kuaga,
people discard
watu hutupa
the things that they were carrying
vitu ambavyo walikuwa wamebeba,
because they try to make themselves light
kwa sababu wanajaribu kujifanya wepesi
in order to reach their goal.
ili waweze kufikia lengo lao.
Amen. My goal is not to scare us.
Lengo langu sio ati kuwashtua.
This was not even in my notes.
Hii hata haiko kwenye nakala zangu.
But let us not go into a desert
Lakini wacha tusiingie kwenye jangwa
carrying excess weight,
tukibeba uzito zaidi,
carrying things which will hinder us,
kubeba vitu ambavyo zitatuzuia,
things which will hold us back
vitu ambavyo vitatuvuta nyuma
and keep us from reaching our goal.
na ziweze kutuondoa katika kufikia malengo yetu.
The Bible says when runners
Biblia inasema wakati wakimbiaji wanapojiandaa kupiga mbio,
prepare for a race, they make themselves light.
wanajifanya wepesi,
They lay aside every weight, everything that can hold them back.
wanaweka kando kila uzito, kila kitu ambacho kinaweza wazuia ama kuwavuta nyuma.
And in this race of salvation,
Na katika mbio hii ya wokovu,
in this journey of salvation,
katika safari hii ya wokovu,
we need to make ourselves light
yafaa tujifanye wepesi
and not go into this race
na tusiingie kwenye hii mbio
carrying too much weight,
tukiwa tumebeba uzito zaidi,
carrying things which will hold us back,
tukiwa tumebeba vitu ambavyo vitatuvuta nyuma,
carrying excess weight,
tukiwa tumebeba uzito mwingi,
such that when the going gets difficult,
ili wakati njia itakapokuwa nzito
that we will be held back
tutaweza kuvutwa nyuma
in our achieving or reaching our reward.
katika kufikia thawabu yetu.
Amen. So, in the spiritual,
Kwa hivyo katika kiroho,
look at your life.
tazama maisha yako.
Is there a weight
Je, kuna uzito
that is holding you back?
ambao unakuvuta nyuma?
Are there things?
Je, kuna mambo?
Are there activities?
Je, kuna mambo?
Are there things you do?
Kuna shughuli ama mambo ambayo unafanya?
Beliefs
Imani
that are a weight
ambazo ni za uzito,
and that keep you from moving forward
ambazo zitakuzuia kusonga mbele
to achieve the reward.
ili kuwafikia thawabu.
Amen. The story of the children of Israel.
Hadithi ya wana wa Israeli.
You take the whole story of the children of Israel.
Unachukua hadithi yoyote ya wana wa Israeli.
The Bible tells us it's an example or it's a metaphor
Biblia inatuambia ya kwamba ni mfano
of our spiritual walk.
Wa maisha yetu ya kiroho,
That what the children of Israel went through
ya kwamba kile ambacho Wanaisraeli walipitia
as they were leaving Egypt and going to Canaan,
walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanani,
that that is an example of our walk with God.
ya kwamba hiyo ni mfano wa mtembeo wetu na Mungu,
That they were called from a land where they had a lot.
ya kwamba waliweza kutolewa kwenye mahali nchi ambapo walikuwa na mengi
And yes, they were slaves.
na bado walikuwa watumwa,
But still in that slavery,
lakini katika ule utumwa
their life was better than it was in the desert.
maisha yao yalikuwa mazuri kuliko walipokuwa pale jangwani.
I'm not trying to glorify their life in Egypt,
Sitaki kutukuza maisha yao pale Misri, lakini ni kweli
but it is true that even as slaves,
ya kwamba hata watumwa
they ate, what did they say? The garlic and the watermelon and the onions and the fish.
na samaki,
The garlic,
saumu na vitunguu na tikiti maji
the onions, and the watermelon, and the fish.
na samaki,
It's true, they ate them
ni kweli walikula hizo
in slavery.
katika utumwa,
And they were called
na waliitwa
and were told, there's something better for you.
na wakaahidiwa ya kwamba kuna mema mazuri kwao,
There's a higher calling.
kuna mwito wa juu,
There's a place of greater blessing.
kuna mahali pa baraka kuu,
There's a place of greater anointing.
kuna mahali pa upako mkuu.
But to reach there,
Lakini ukifika pale
you have to leave where you are.
ni lazima uishi mahali ulipo,
You have to leave your place of comfort
lazima utoke katika mahali pako pa kutosheleka
and go through a desert place
na upitie katika hali ya jangwa,
where you will have to give up,
mahali ambapo utasikia kukufa roho
or you will have to let go of
na unataka kuachilia
the good food
chakula ile kizuri na kutosheleka na hali ya usalama.
and the comfort and the security. But if you trust in me,
Lakini ukiniamini mimi
I will bring you through it.
nitaitenda,
I will be with you in the desert.
nitakuwa nanyi pale jangwani,
I will be with you guiding you.
nitakuwa nawaongoza
And I will bring you through
na nitawatoa, nitawapeleka mahali pazuri.
to a better place. Amen.
Amen.
That's the story of the children of Israel.
Hiyo ndiyo hadithi ya wana wa Israeli.
Leave Egypt,
Tokeni Misri, pitia jangwani,
go through the desert to Canaan.
mwelekee Kanani.
Yeah. And Romans tells us everything that happened to the Israelites
Na Warumi wanatuambia kwamba chochote kilichowatendekea Wanaisraeli
happened as an example
ilifanyika kama mfano kwetu sisi,
to us. And it's a metaphor, it's an example
na ni mfano
of our journey of salvation.
wa safari yetu ya wokovu,
That we were in the world.
ya kwamba tuko katika ulimwengu
We lived a life of relative comfort.
tunaishi maisha ya kusikia tumetosheleka.
We lived.
Tuliishi maisha ya kusikia tumetosheleka.
We were not constrained
Hatukuwa tunajikaza
by the word of God
kwa neno lake Mungu,
because we lived how we wanted.
kwa sababu tuliishi jinsi tulivyotaka,
We did what we wanted to do.
tulitenda jinsi tulivyotaka kutenda,
We went where we wanted to go.
tulitembea mahali tulipotaka kutembea,
But God called us.
lakini Mungu akatuita,
And in that calling,
na katika mwito huo
there is a constraint.
kuna kufinyilika.
When we leave that life,
Tunapoishi maisha kama hayo, neno lake Mungu
the word of God becomes a law
inakuwa sheria
to guide
Ya kutuongoza
and to limit
na kutuwekea kiwango
what we can do,
kile tunaweza fanya, mahali tunapoweza enda, kile tunaweza sema, jinsi tunavyoweza kuishi.
where we can go, what we can say, how we can live. The Word of God becomes a limit
Neno lake Mungu linakuwa kipimo
to how we live our lives.
kwa vile tunavyoishi maisha yetu.
Whereas before, we lived how we wanted to live.
Hapo kabla tuliishi jinsi tulivyotaka kuishi,
But in the journey of salvation,
lakini katika safari ya wokovu neno lake Mungu linatuongoza na linapima
the Word of God guides and limits how we can live.
jinsi tunavyoweza kuishi.
And in this journey, there will be some desert places.
Na katika safari hii kutakuwa na mahali kwa jangwani,
There will be some wildernesses
kutakuwa na nyika,
where even if you are walking in the promises of God,
mahali ambapo hata kama unatembelea katika ahadi zake Mungu,
even if you're walking in the plan of God,
hata ikiwa unatembea katika mpango wake Mungu,
there will be some desert places.
kutakuwa na jangwa pale,
There will be some wilderness places
kutakuwa na mahali nyikani
where we need to cross
ambapo tunahitaji kuvuka
in order to reach the promise.
ili tuweze kufikia ahadi.
Amen.
Amen.
But God says,
Lakini Mungu anasema
even in the desert,
hata jangwani
He is still God.
bado yeye hubaki kuwa Mungu.
Even in the wilderness,
Hata kwenye nyikani
God is still God.
Mungu anabakia kuwa Mungu.
Even in the place of temptation,
Hata katika mahali pa majaribio,
in the place of trial,
katika mahali pa mateso,
when we look around and we question,
tunapoangalia na kutazama na kujiuliza,
is this the will of God?
je, hii ni mapenzi yake Mungu?
Even in that wilderness,
Hata katika hiyo hali ya nyikani,
God still provides.
Mungu bado anapeana.
Even in the wilderness,
Hata katika nyikani,
God still blesses.
Mungu bado anabariki.
Even in the wilderness, God says, I can make a river.
Hata pale nyikani, Mungu anasema, naweza tengeneza mito ya maji
Even in the desert,
hata katika jangwani.
God sends manna.
Mungu anasema,
He sends manna.
Mungu anatuma mana.
Even when you look around and there is nothing, because God is God and God promised, and God promises to bring us through.
Hata unapotazama na hakuna chochote, kwa sababu Mungu ni Mungu na Mungu aliahidi na Mungu anaahidi kutupitisha.
Don't look at the situation, but look to God.
Usiangalie hali, lakini mtazamie Mungu, kwa sababu hata pale jangwani
Because even in the desert, God sends his manna.
Mungu anatuma mana.
God gives water from the rock.
Mungu anapeana maji kutoka kwa jiwe, kwa mwamba.
God sends food.
Mungu anatuma chakula.
God blesses, even in the desert.
Mungu anabariki hata katika jangwani.
And if we remain faithful
Na tukibakia kuwa waaminifu na tuweze kuvuka,
and we make it across, we will forget
tutasahau
the desert.
jangwani.
Amen.
Amen.
You will forget the desert.
Utasahau jangwani na kuahidi.
I guarantee you. You ladies,
Enyi wadada
well, let me say mothers.
ama wamama, wazazi wa kike.
Amen. Wazazi wa kike. Amen. What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
A woman about to bring forth a child
Mwanamke aliye tayari kuweza kupokea mtoto
is in great travail.
anakuanga katika uchungu mwingi,
But the minute the child is born,
lakini mara tu mtoto anapozaliwa,
the Bible says she forgets
Biblia inasema huwa anasahau
the travail,
yale amepitia, machungu, uchungu
the pain that was required to bring forth the child.
ule ulikuwa unahitajika kutumiwa kuleta kupata yule mtoto.
Is that true?
Je, hiyo ni kweli?
Parents, the female parents.
Wazazi wanawake.
Amen?
Amen.
If it was not so,
Je, kama haingekuwa hivyo
we would not be here.
hatungekuwa hapa.
If a mother counted the pain
Ikiwa mama angeweza kuhesabu ile uchungu
and weighed it against the joy of the child, of the newborn,
na autie kwenye na ulinganishe na ile furaha atapata yule mtoto atazaliwa.
if the mother counted that pain too great,
Ikiwa mama angeweza kuhesabu ule uchungu mwingi,
we would not be here.
hatungekuwa hapa.
None of us would be here.
Hakuna yeyote wetu angekuwa hapa.
But because the mothers count the joy greater,
Lakini ikiwa kwa sababu mzazi wa kike aliweza kuhesabu ile furaha atapokea
they endure
na kuvumilia
the pain
ule uchungu,
because they see the reward.
kwa sababu wanaona ile thawabu
And for them, the joy of bringing forth their child
na furaha ya kumpata yule mtoto
is greater than the pain that they know they will endure.
ni ya furaha zaidi kuliko ile uchungu angevumilia.
And that also is a metaphor for our salvation.
Na hiyo pia ni mfano katika wokovu wetu,
That there will be pain,
ya kwamba kutakuwa na uchungu,
there will be temptation, there will be trials, there will be challenges.
kutakuwa na majaribio, kutakuwa na mateso, kutakuwa na changamoto,
But we look to the reward,
lakini tukitazamia thawabu
and we believe that there is a reward.
na tuamini ya kwamba kunayo thawabu, na tupime
And so we weigh this momentary, this suffering for a while, for a short while,
mateso haya ya muda
and we compare it to the reward that is to come.
na tulinganisha na thawabu inayokuja,
And we say, it's okay.
na tuseme ni sawa,
I'll go through this short period of pain and suffering
nitapitia kipindi hiki cha kifupi cha mateso na uchungu,
because I believe in the reward that is coming.
kwa sababu ninaamini kwa ile thawabu inayokuja
And I want to be a partaker of the reward.
na nataka kushiriki kwa ile thawabu.
And that's a metaphor for our salvation.
Na hiyo ni mfano kwa wokovu wetu,
That yes, we may be in a desert place.
ya kwamba tunaweza kuwa katika jangwa,
We may be going through trials and temptations.
tunaweza kuwa tunapitia mateso na majaribu,
We may be hemmed in on every side.
tunaweza kufinywa katika kila pande,
But that we look to the reward.
lakini tutazamie thawabu,
We look to what is coming.
tutazamie yanayokuja
And we take strength in knowing that God is with us.
na tupokee nguvu, tukijua kwamba Mungu yupo pamoja nasi, ya kwamba hata jangwani
And that even in the desert, God is able to do a new thing.
Mungu anaweza kutenda jambo jipya.
Even in the desert, He can cause rivers to flow.
Hata katika jangwani anaweza kutengeneza mito ya maji.
Even in the desert, God shall do a new thing,
Hata kwenye jangwani Mungu atatenda jambo jipya
and we shall know it.
na tutalijua.
Amen.
Amen.
May God help us
Mungu na atusaidie
because of the prophetic words that have been said,
kwa sababu ya maneno ya unabii ambayo yamenenwa,
that God wants to do something different, something new
ya kwamba Mungu anataka kutenda kitu tofauti, kitu mpya
in Life Tabernacle Church
katika kanisa hili
and in the lives of the saints.
na katika maisha ya watakatifu,
Because before spiritual elevation,
kwa sababu kabla ya kuinuliwa kiroho
there is spiritual opposition.
kuna upinzani wa kiroho,
And before we receive
na kabla tupokee
the promises and the prophecies of God,
ahadi na unabii wake Mungu,
there will be some spiritual opposition.
kutakuwa na upinzani wa kiroho.
But draw close to God.
Lakini msongee Mungu kwa karibu,
Make yourself light.
jifanye mwepesi kwake Mungu,
Lay aside some things you may not need
weka vitu kando ambavyo hauhitaji.
as we get ready to move to a new level
Tunapojiandaa kusonga kwa hatua nyingine
of God's anointing, of God's blessing, of God's deliverance.
Ya upako wake Mungu, ya baraka zake Mungu, ya kukombolewa kwake Mungu.
Let us lay aside some sin, some weight.
Wacha tuweke kando dhambi, uzito.
Hebrews says it so easily besets us. It so easily causes us to fall.
Waebrania walisema ya kwamba inaweza kusababisha kwa haraka kuanguka.
Let us lay aside the sin, the weight, the attitudes.
Wacha tuweke kando dhambi, uzito, zile tabia,
Yes, the characteristics
mienendo
that so easily
ambayo kwa urahisi
beset us, they cause us to fall,
yanaweza kusababisha sisi kuanguka,
so that we can go through the desert,
ili tuweze kupita kwenye jangwa,
walk through this valley of temptation,
tupite katika bonde hili la mateso
and make it out to the other side.
na tuweze kuvuka ng'ambo ile ingine,
Always knowing that God is with us,
tukijua kwamba Mungu ako nasi.
that even in the desert, God provides.
Hata kwenye jangwa Mungu hupeana, hata kwenye jangwa Mungu hulinda.
Even in the desert, God protects. And in fact, God wants to do more in the desert
Na kwa hakika Mungu anataka kutenda mengi pale jangwani
to glorify himself.
ili ajitukuze,
Because to bring up a river
kwa sababu kutengeneza mto
in a wet place
mahali ambapo ni penye maji vuguvugu
is not difficult.
si ngumu.
Amen?
Amen.
To bring forth a river
Kuleta mto
in a rainy place,
mahali pa mvua, hiyo ni rahisi,
that's easy. But to bring forth a river
lakini kuleta mto pale jangwani,
in the desert, that is the hand of God.
hiyo ni mkono wake Mungu.
When you see the river in the desert,
Unapoona ama kupata mto kwenye jangwa,
know this is the hand of God.
jua huo ni mkono wake Mungu.
Amen.
Amen.
So Life Tabernacle,
Kwa hivyo kanisa la Hema,
the spiritual atmosphere is changing.
hali ya kiroho inaenda kubadilika.
Prophecies that have been said are coming to fruition.
Unabii ambao umekuwa ukinenwa unaenda kutimia.
God wants to lift up this church.
Mungu anataka kuliinua kanisa hili.
God is doing a new thing.
Mungu anatenda jambo jipya.
But before spiritual elevation
Lakini kabla ya kuinuliwa kiroho unakuja upinzani wa kiroho.
comes spiritual opposition. But even in the desert,
Lakini hata kwenye jangwa Mungu hubakia kuwa Mungu.
God is still God. Even in the desert, the prophecies of God will come to pass.
Hata kwenye jangwa unabii wake Mungu unakuja kutimia.
Even in the desert, God will make a way.
Hata kwenye jangwa Mungu atatengeneza njia.
He is the God who makes a way where there is no way.
Ni Mungu ambaye hutengeneza njia mahali pasipo na njia.
He is the God who makes rivers flow,
Ni Mungu ambaye anatengeneza mito ya maji inayotiririka
even in the midst of the desert.
hata kwenye jangwa.
So wherever you find yourself, whether you're going through a good place
Mahali unapojipata, ikiwa unapita mahali pazuri ama unapitia wakati mgumu,
or you're going through a difficult place, understand that God is God and that the word of God, the prophetic word of God, must come to pass.
elewa ya kwamba Mungu ni Mungu na kwamba neno lake, neno la Mungu la unabii litakuja kutimia.
It will come to pass if we stay faithful, if we stay committed, then we will be found in the prophecies of God.
Litakuja kutimia ikiwa tutabaki waaminifu, ikiwa tutajitoa, tutajipata katika unabii wake Mungu
But the word of God will come to pass.
na neno lake Mungu litakuja kutimia.
The question is, will we be found in the prophecy?
Swali ni je, tutapatikana kwenye ule unabii?
Or God forbid,
Na Mungu na atuhurumie
will we be out of the prophecy?
ikiwa tutakuwa nje ya ule unabii.
Amen.
Amen.
Draw near to God.
Msongee Mungu karibu,
God will draw near to you.
naye Mungu atakusongea karibu.
Amen.
Amen.
I really believe
Naamini kwa kweli
that God is going to do something
ya kwamba Mungu atatenda kitu
with this church,
na kanisa lake.
that we're going to experience
Tutaweza kupata
a greater anointing,
upako mkuu,
a greater blessing,
baraka kuu,
a greater everything
kila kitu kikuu Kutoka kwake Mungu,
from God. Because there is a change
kwa sababu kuna mabadiliko katika hali.
in the atmosphere. But before spiritual elevation,
Lakini kabla ya kuinuliwa kiroho,
there will rise spiritual opposition.
utainuka upinzani wa kiroho.
Stand firm.
Simama wima.
Stand firm.
Simama wima.
And be found in the prophecy.
Na ili upatikane kwenye unabii,
Because the prophecy will happen.
kwa sababu unabii utatimia.
Amen.
Amen.
Even in Bishop,
Hata kwake askofu
I can talk about him, he's not here.
naweza nena hata kama hayuko.
Look at our pastor.
Tukiangalia mchungaji wetu
There's a difference.
kuna utofauti.
Amen.
Amen.
Even in his preaching,
Hata katika mahubiri yake kuna utofauti.
there's a difference. The preaching, okay, he's always been anointed,
Kila wakati ako na upako,
but there's a difference.
lakini kuna utofauti.
Just in the last few weeks, the last few couple months,
Miezi chache imepita,
we were talking with the bishop,
tulikuwa tunaongea naye askofu,
and I just made a silly joke, a silly comment.
na nikafanya matamshi ya kiupumbavu. Matamshi ya kimzaha.
A joke.
Ilikuwa mzaha.
And Bishop threw back his head.
Na unajua askofu huwa anatingiza tu kichwa chake.
No, this time he threw back his head and he laughed.
Aliweza kuinua kichwa chake na akacheka.
And Bishop laughed and laughed and laughed
Na alicheka sana
until tears came into his eyes.
mpaka machozi yakamtoka kwa macho yake.
And I realized I've never seen Bishop laugh like that.
Na niliweza kutambua kwamba askofu huwa anacheka sana. Anaweza cheka sana.
I had never,
Sikuweza kuwa nimetambua katika miaka yangu mingi.
in all my years, I had never seen Bishop laugh like that.
Sijawahi muona askofu amecheka kiasi hicho.
And what I took from that
Na kile niliweza kuchukua kutoka hiyo
is that a weight
ni kwamba uzito
has been lifted from his shoulders.
umeweza kuondolewa kutoka kwa mabega yake,
That there was a weight he was carrying,
ya kwamba kuna uzito alikuwa amebeba,
which he is now free.
ambapo sasa ako huru.
And so even his time
Hata kwa wakati wake
is now spent more on this church.
anaweza kutumia zaidi kwa kanisa hili,
And he will spend more of his time praying, interceding, preparing spiritually
na anaweza kutumia muda wake mwingi katika kuomba na kuandaa mambo ya kiroho
for the sake of this church.
kwa niaba ya kanisa hili.
And who knows the ways of God?
Na tunapojua njia zake Mungu, nani humjua
Or who knows them? This may be fulfillment of prophecy,
ya kwamba labda hii ni kutimia kwa ahadi,
that this church is being ready to be lifted up
ya kwamba kanisa hili liko tayari kuinuliwa
to a new place spiritually.
katika eneo lingine kiroho,
Because you can see it even in his preaching.
kwa sababu unaweza iona hata kwenye mahubiri yake.
His preaching is different.
Mahubiri yake ni tofauti, kuna upako tofauti, kuna nguvu tofauti.
There's a different anointing. There's a different power. So I say all this to prepare us
Kwa hivyo nasema haya yote ili kujiandaa na tuhimizike,
and to encourage us. Consider not the things of old.
tusiangalie mambo ya kale,
Don't consider them.
tusiangalie.
God is doing a new thing.
Mungu anatenda jambo jipya.
God is doing a new thing.
Mungu anatenda jambo jipya.
Be found in the prophecy
Yafaa upatikane kwenye unabii
so that we can get our reward.
ili tuweze kupokea thawabu yetu.
God bless you in Jesus' name.
Mungu awabariki kwa jina la Yesu.